ASAM Updates, story, fact, burudani.
This is Channel
Hapa hapa ASAM Online TV.
Hii ni ASAM Update tena ndani ya ASAM Online TV. Mimi ni Husna mwana wa Abdillahi ambaye nakusogezea taarifa mbalimbali, na kama ilivyo kawaida tukujuze basi. Juzi kati tulipata taarifa ya kwamba waziri wa utalii na mambo ya kale Mheshimiwa Simai amejiuzulu, lakini vile vile tukaja tukapata taarifa ya rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwamba amekubali kujiuzulu kwake. Lakini sasa habari ni kwamba mkeka umeshatandikwa, na mkeka huu umetandikwa kwamba rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amefanya mabadiliko ya Baraza la Mapinduzi kwa kuwateua waziri wapya wawili, lakini kubadilisha waziri katika wizara mmoja, lakini vile vile kuteua naibu waziri wapya wawili, lakini vile vile kubadilisha naibu waziri mmoja. Na uteuzi huo umefanyika kama nafasi ile ya waziri Simai ameteuliwa waziri ama tuseme Mheshimiwa Mudrik Ramazan Soraga ambaye ameteuliwa kuwa waziri wa utalii na mambo ya kale. Lakini kabla Mheshimiwa Mudrik alikuwa ni waziri wa nchi ofisi ya Rais, kazi, uchumi na uwekezaji. Lakini tukiachana na huyo tunampata Mheshimiwa Ali Suleiman Ameri ambaye ni mrembo. Bwana huyu ameteuliwa kuwa waziri wa nchi ofisi ya Rais Ikulu, ambapo kabla alikuwa ni naibu waziri wa nchi ofisi ya Rais, fedha na mipango. Lakini kwingineko tunampata Mheshimiwa Shaban Ali Othman. Huyu bwana ameteuliwa kuwa waziri wa uchumi wa buluu na uvuvi, lakini kabla ya hapo Mheshimiwa Shabani alikuwa katika wizara ya maji, nishati na madini. Lakini vile vile tukiachana na huyo tunampata Mheshimiwa Juma Makungu Juma. Huyu bwana ameteuliwa kuwa naibu waziri wa nchi ofisi ya Rais, fedha na mipango, ambapo kabla yeye alikuwa ni naibu waziri wa wizara ya ardhi na maendeleo ya makazi. Lakini vile vile tukaenda mbele tunampata mwanamama superwoman huyu Mheshimiwa Salha Mohamed Mwinjuma. Huyu ameteuliwa kuwa naibu waziri wa Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi, lakini kabla Mheshimiwa Salha alikuwa ni mwakilishi wa viti maalumu katika kundi la vijana Kusini Unguja. Lakini tukaenda mbele tunapatana na mwanamama mwingine superwoman ambapo anaitwa Zawadi Amur Nasor. Huyu ameteuliwa kwa naibu waziri wa Wizara ya Maji, Nishati na Madini, lakini kabla ya uteuzi huu alikuwa ni mwakilishi wa jimbo la Konde Kaskazini huko Pemba. Hizo ndio taarifa ambazo zimetufikia katika ASAM Update. La kwangu jina ni Husna binti Abdullahi, lakini kabla sijakuacha nikujuze tu kwamba kuna malkia mmoja alikuwa anaitwa Sumali. Malkia huyu alikuwa ni malkia wa kule Thailand. Bwana alizama katika boti ambayo watu walikuwa wanamsindikiza kuelekea safari yake, lakini baada ya kuzama watu hawakumuokoa, na hii kutokana na kwamba enzi hizo ukimshika malkia adhabu yake ni kifo, kwamba malkia hagusu. Hivyo alikufa na watu wa kumsaidia walikuwepo, ile alikuwa anahofia na wao kufa mara baada ya kusaidia uhai wa malkia, na alikufa akiwa na umri wa miaka 19. Kuna sheria zinatakiwa ziangaliwe kwa makini sana. Nyuma ya kamera ni Khamis Juma, lakini kwa udhamini mnono kabisa wa Asam Electrical Company Limited ndio ambayo amekuletea kipindi hichi bora kabisa cha ASAM Update, na hawa ni wataalamu wa mambo mbalimbali kuhusiana na masuala ya umeme. Achana na makanjanja, achana na vishoka huko, shoti kila siku za nini ndugu yangu. ASAM Electrical Company Limited ndio wapo na ndio ambao wanaweza kuleta furaha katika nyumba yako. Asante, hadi wakati mwingine.